إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس معشر السامعين، ndugu zangu Waislamu, biauni llahi subhanahu wa ta'ala wa mashiatihi, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kwa mashia yake, tunakutana tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa mihadhara yetu ambayo inazungumzia abrazu maalimi manhaji salaf, alama za waziwazi zenye kuitambulisha na kuiarifisha manhaji ya wema. Walillahi alhamd, katika muhadhara wetu wa jana tulitaja arba'atu maalim, tulitaja alama nne na tukatoa maelezo yake kwa kiasi fulani kwa lengo la kuzifafanua. Hivyo tuamini kwamba biidhnillahi alkarim mazungumzo yale ya jana kuhusu nukta hizi nne yalifahamika. Kwa kukumbushia tu, nukta ya kwanza ilikuwa ni min maalimi manhaji ahli sunnati wal jamaa ad-da'watu ila at-tauhid Wa tahqiqu al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. المعلم الثاني التجرد في الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم والرد عند التنازع إلى سنته بعد كتاب الله دون ما سواه. والمعلم الثالث اقتفاء آثار السلف من الصحابة والتابعين وأتباعهم. والمعلم الرابع الثبات والرسوخ. Kwa hiyo hizi ni nukta nne ambazo zilizungumzwa jana, na leo insha Allah tutaendelea na nukta ya tano na zile ambazo zitafuatia baada ya hapo kwa kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwafikisha. Ndugu Waislamu, alama nyingine ya tano katika alama muhimu sana iliyopo katika manhaji hii ya watu wema, bali wale wenye kufuata manhaju salaf hupambika kwa alama hii na wanasifika nayo, ni alwasatiya wal-i'tidal. Manhaji hii inasifika na kwenda kati na kati katika mambo yote ya dini, wal-i'tidal, na kufanya uadilifu katika mambo. Manhaji hii mfumo wake hauna ifrat wala tafrit, hakuna kuchupa mipaka wala kuzembea. Fa ahlu hadha almanhaj, watu wenye kufuata manhaji hii, hum ahlu alwasat, ni watu wa katikati, baina alghuluwi waljafa, baina ya uchupaji mipaka katika mambo ya dini na uzembe. Wao hupita hapo katikati, wakasimama katika uadilifu katika kuyatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtume wake vile vile katika kuacha makatazo. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyousifia umma huu na akaufadhilisha kwa hili pasi na nyumati nyingine. Allah anasema katika sura al-Baqara, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi umma wa Muhammad kwamba ni umma wa kati na kati, ummatan wasata. Qala almufassirun, wamesema wanavyuoni wa tafsiri Tafsiri kipande hichi cha aya, umma wa kati na kati, ay adlan khiyara, umma ulio mwadilifu, umma bora, ili nyinyi watu wa umma huu mje kuwa ni mashahidi juu ya watu wengine waliotangulia kwa yale mliofunzwa na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imezungumza matukio mbalimbali ya nyumati zilizopita, namna watu walivyokuwa na manabii wao. Ni mamoja wale waliowakubali manabii wakawafuata, au wale waliowakadhibisha na kuwafanyia uadui manabii wa Allah. Habari hizo zimeelezwa na Qur'ani na amezichambua na kuzifafanua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo watu wa umma huu ni mashahidi wazuri, kwa kuwa kuna matukio kadha wa kadha ya watu waliopita yameelezwa na Qur'ani na ameyafafanua Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mmefanywa nyinyi ni umma bora wakati na kati, umma muadilifu, ili muwe ni mashahidi juu ya umma mwingine katika nyumati zilizotangulia. Vile vile awe huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye nyinyi ni shahidi. Aya hii yausifia umma wa Muhammad kuwa ni umma wasata, ni umma wa kati na kati. Bali si hili tu, watu wenye kuchupa mipaka katika mambo ya dini wakayachukua mambo ya dini wakayatoa nje ya misingi yao, hawakubaliki katika manhaji hii wala hawasemi vizuri. Vile vile wale wazembe waliowazembea na kuyapuuzia mambo ya dini nao hawakubaliki. Pana watu kwa sababu ya alghulu watashaddud, kwa sababu ya kuchupa mipaka katika mambo ya dini na kuyachukua mambo ya sheria kwa zaidi ya viwango vyake, wamejikuta wako nje ya misingi sahihi ya Uislamu. Kalkhawarij, kama walivyo makhawarij, fahum ghulat, ni watu wa tashdidi, mapenzi ya kuipenda dini kwa wanavyodai yamewatoa katika viwango sahihi vya dini, kiasi ambacho kwa tashdidi walizokuwa nazo wakafikia kumkufurisha murtakibu al-kabira, kafaru murtakiba al-kabira, wakamkufurisha murtakibu al-kabira, yoyote aliyefanya dhambi kubwa mbele ya makhawarij, mtu huyo ni kafiri duniani na ni khalidun mukhalladun fi nnar fi al-akhirah, na ataingizwa motoni milele huko akhera. Hivi ndivyo walivyomhukumu aliyefanya dhambi kubwa makhawarij. Kwa hiyo mnywa pombe kwa wao ni kafir, mzinifu, mla riba, msema urongo na mfano wa haya katika madhambi makubwa, wamemkufurisha. Hawajafika hapo walipofika kwa sababu ya atashaddud, tashdidi katika dini. Wadaia kwamba wana mapenzi ya dini na wanachukia uovu na waovu, wakajikuta wanawapa watu hukumu wasizostahili. Hili ni mfano wa kundi ambalo limechupa mipaka, na kuna makundi mengine yamezembea katika dini, kalmurjia, kama walivyo murjia, wamezembea katika dini kwa kiasi ambacho akharu al-a'mala min musamma al-iman, wakachelewesha matendo, wakaweka nyuma matendo katika masala mazima ya imani. Wao wanasema kwamba imani ya Muislamu muda wa kuwa ametamka shahada mbili, imani yake ipo na ni imani kamili kabisa, hata kama hafanyi amali. Si hilo tu, bali la tadhuru maa al-imani maasiya, imani aliyonayo haiwezi ikadhurika chochote na maasi anayofanya. Hawa ni murjia, wameitwa murjia kwa sababu wao arjau al-a'mal min musamma al-iman, akharu, waliyachelewesha matendo ya dini katika imani, kwa maana hawayazingatini katika imani, bali imani iko tena imekamilika bila ya hayo matendo ya taa ambayo anatakiwa mtu ayafanye. Bali hata maasi ambayo ni maasi ya kiwango chake hayadhuru chochote imani ya mtu. Hawa watu wamefikia kusema kwamba imani bwana ni moja, juz'un muwahhad, ni kitu kimoja, haigawanyiki. Imani ya Abu Bakar Siddiq ni sawa sawa na imani ya Muislamu wa leo atakayetamka shahada mbili. Hawa wamekuwa wazembe katika dini. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanapita katikati ya mapote haya, na msingi wao ni uadilifu katika mambo. Kwa hiyo hawawakubali watu wa tashaddud katika dini, wala hawakubali wazembe katika dini. Na hili ni kwa makemeo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyothibiti katika adila mbalimbali katika kukemea masala ya kuchupa mipaka katika mambo ya dini. Miongoni mwa hayo ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, الحديث عند الإمام البخاري كذلك عند الإمام مسلم رحمهم الله تعالى. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiru wala yassiru wala tuassiru. Imekuja kwa lafdhi hii, yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, yafanyeni mambo ya dini kuwa ni mepesi na wala msiyafanye kuwa ni mazito. Hakika nyinyi mmetumwa, mmeletwa ili mlete wepesi katika dini, muondoe mizigo na uzito waliokuwa wanapata watu katika sheria zilizotangulia. Naam. Wabashiru wala tunaffiru, Mtume anasema nabashirieni mambo ya kheri, waiteni watu katika kheri na wala msiwakimbize watu. Innama bu'ithtum muyassirin, hakika nyinyi mmetumilizwa kuja kuleta wepesi na wala hamjatumwa kuja kuleta uzito katika mambo ya dini. Hapa hadithi hii ya wafunza Waislamu kufanya wepesi katika mambo ya dini. Maana ya wepesi ni kuchukua mafundisho katika viwango vyake bila ya kuchupa mipaka wala kuzembea, na wala tusiwakimbize watu katika dini kwa kufanyia tashaddud, kuzifanya sheria ziwe ngumu kuliko viwango vyake, kwa madai kwamba watu wana mahaba na dini, kwa sababu Uislamu ni dini nyepesi na imekuja kuwaletea watu wepesi, kwa maana ya kwamba watu wakifuata mafunzo ya Uislamu kama yalivyo, pana wepesi mkubwa ndani yake. Bali watu wa tashaddud, kama ilivyo hadithi ya Abdullah bin Mas'ud kama inda Imam Muslim, ni watu walioangamia. Mtume anasema halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un. Almutanatti'un humul mutaammiqun, Almujawizuna alhududa fi alaqwali wal a'mal, Mtume asema wameangamia wale wanaochupa mipaka katika maneno yao na katika vitendo vyao. Wameangamia wachupaji mipaka, wameangamia wachupaji mipaka, wameangamia wachupaji mipaka. Maneno haya ameyakariri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kukemea kitendo hiki cha kuchupa mipaka mambo ya dini. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitahadharisha mambo ya ghuluu mpaka kimatendo, bali akatupa habari kwamba ghulu ndiyo sababu ya kuwaangamiza wale waliokuwa kabla yetu. Kwa hatari ya kulihofia hili lisije likawepo katika umma huu, kwenye baadhi ya mawaqif Mtume alayhi salatu wasalam alikataza ghulu kwa vitendo hasa. Kwa mfano, Mtume sallam alipokuwa haji, katika hija yake pekee aliyohiji Mtume alayhi salatu wasalam mwishoni mwa mwaka wa 9, anasimulia as-sahaba Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kama ilivyotaja riwaya hii na Imam Ahmad na wengineo, kwamba Ibn Abbas yasema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadata al-aqabati wa huwa ala rahilati, aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asubuhi ya siku ya Aqaba, ay siku ya kufanya rami katika Jamratul Aqaba, siku ya kurusha vijiwe kwenye ile jamarat kubwa. Asubuhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Ibn Abbas, alimwambia hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya kipando chake, yuko juu ya ngamia wake, amwambia hat ay taal ulqut li, njoo niokotee mimi vijiwe. Asema Abdullah bin Abbas, falaqattu lahu hasayatin hunna hasa alkhadhi, nikamuokotea mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam vijiwe, hakika ni vijiwe vya khadh. Khadh ni urushaji, ni vijiwe vyenye kurushwa, na huwa vinawekwa baina sababa wal wusta, vinakaa hapa, ni kama mchezo ulikuwa ukichezwa kutupa vijiwe vya mfano wa khadh. Ni kijiwe kinachowekwa baina ya hivi vidole viwili, hichi cha wusta na sababa, alafu mtu akarusha. Kwa hiyo ni kijiwe chenye kuingia katika uwazi huu wa vidole viwili, kijiwe kidogo sana. Kwa hiyo nikamuokotea vijiwe mfano wa vijiwe hivyo vya khadh. Tazama Mtume alayhi salam baada ya hapo aliposema, qala falamma wada'tuhunna ala yadihi, pindi nilipoviweka vijiwe vile juu ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema fabimithli haulai farmu, kwa mfano wa hivi tupeni. Ai, kwa ukubwa huu vijiwe saizi namna hii, saizi hii rusheni katika jamra. Wa iyyakum walghuluwa fi ddin, na tahadharini na kuchupa mipaka katika dini. Kwa maana ukaona kwamba kijiwe hicho kikutoshi, ukaona utafute dongo kubwa au jitofali, kwa kuwa wasikia pale ni taasi ya Mtume Ibrahimu alipomkimbiza shaitani, ukaona hili halimtoshi shaitani, wacha nende na tofali kabisa. Mtume asema na tahadharini na ghuluu katika dini, fa innama ahlaka alladhina min qablikum alghuluu fi ddin, Hakika kimewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu ghuluu katika dini. Kwa hiyo katika maalim aldhahira fi hadhihi da'wa, katika alama zenye kudhihiri katika da'wa hii mubaraka, da'wa ya ahli sunna wal jamaa, ni suala zima la kuwa mbali na ghuluu, uchupaji mipaka wa dini, kadhalika kuzembea katika mambo ya dini. Kwa hiyo hum ahlul wasat, ndio ukawakuta as-salafiyun katika manhaji zao au katika manhaji yao hawaridhiki na watu wa ghulu. Mfano makhawarij wanawapiga vita, vita vya maneno kwa kuwabainisha uovu wao na kutahadharisha Waislamu na maslaki zao, kwa sababu ni watu wa tashaddud wal ghulu. Bali katika asri za salaf ilifikia mahali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo Ali ibn Abi Talib na wale waliokuwa pamoja naye waliingia katika vita vya silaha katika kuukata mzizi wa Khawarij. Walifikia mahali kwa ghuluu walizokuwa nazo, kwa kuona kwamba wao wanapenda sana dini, waliokufurisha masahaba wa Mtume sallam, kafaru khiyara hadhihi al-umma. Walifikia makhawarij kuwakufurisha watu bora katika umma huu. Walimkufurisha Ali ibn Abi Talib na waliokuwa naye, walimkufurisha Muawiya, bali walijitenga na jamaatul muslimin, wakakataa kuwa chini ya watawala wa Kiislamu kwa sababu ya ghulu, tashaddud katika dini. Masahaba akiwemo Ali ibn Abi Talib ilifikia mahali aliingia nao vitani, na mnafahamu Ghazwat Nahrawan, vita vya Nahrawan, namna Ali ibn Abi Talib alivyowachapa makhawarij. Waliuliwa sana katika vita ile, baada ya kupewa muda mrefu wa kunasihiwa, wakitumiwa mpaka maulama. Alitumwa Abdullah ibn Abbas kwa yeye kutaka kwa Ali ibn Abi Talib kwenda kuwanasihi makhawarij waache maslaki waliokuwa nayo, bali warudi katika taa ya Amirul Mu'minin. Lakini kwa ghulu wengi walimkatalia Abdullah ibn Abbas, kuna wachache walikubali nasaha wakarudi. Ilimbidi Ali ibn Abi Talib aingie nao vitani, wakauawa wengi na wengi walikimbia. Na hata ukiisoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim ya kumzungumzia yule chimbuko la makhawarij Dhul Khuwaisira, ambaye alionyesha kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzungumza kwa ukali maslaki ya bwana yule na athari ambayo itakuja kutokea kwake, Mtume akasema sayakhruju min dhidhi hadha, watakuja kutoka watu katika asili ya mtu huyu, aqwamun tahqiruna salatakum inda salatihim, watakuja kutoka watu mtadharau swala zenu wakati wao wakiswali, wa siyamakum inda siyamihim, na mtadharau funga zenu wakati wao wakifunga, wa qira'atakum inda qira'atihim, na mtadharau visomo vyenu vya Qur'ani wakati wao wakisoma. Ni watu wajidhihirisha na ibada, lakini kwa ghulu. Mtume anasema yamruquna min ad-din muruqa sahmi min ar-ramiya, watakuwa wakitoka katika dini kama vile unavotoka mshale upande wa pili wakiwindwa, akipigwa hapo watokea kule. Baadhi ya ruwat wanasema tuliwaona baadhi ya watu waliokuwa katika maslaki ya yule bwana wakimtetea, wakitupiga sisi yaumu Nahrawan ma Ali bin Abi Talib, wakiwa katika kundi la makhawarij. Kwa hiyo ni watu hatari, waliwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ikiwa masahaba walikufurishwa, sasa Uislamu anaonani? Yote hii ni alghulu. Kwa hiyo Ahlusunna wanawapiga vita watu hawa kwa maneno na vitendo, kwa sababu wana maslaki ya ghulu ya kuwakufurisha Waislamu. Wa maal asaf, na kwa masikitiko makubwa, ndio manhaji iliyoenea kwa watu wengi wa zama za leo ambao hujinasibisha na sunna. Tashaddud wakayatoa mambo katika viwango vyake, kufriyat, ikawa kufru za tamkwa katika manabir, katika membari hizi bila ya kujali. Wanatajwa watu Waislamu wakakufurishwa, wakalaaniwa kwa sababu tu amekwenda kinyume na jambo analolifikiria yeye. Hawaoni haya na katika kutoa ahkamu jaira kwa Waislamu. Hii ni athar ya mifumo ya ghulu, mifumo ya uchupaji mpaka isiyokuwa na viwango katika mambo, mifumo iliyokosa uadilifu. Kadhalika Ahlusunna wako mbele kuwapiga vita wale wazembe katika dini kama Murjia na wengineo ambao wameyatelekeza matendo ya dini wakayawacha kwa uzembe na hawana hamasa katika kuelekea amali za dini. Ahlusunna wao kinyume na hapo, wao wanapita katikati. Na tunasema ghulu ni jambo ambalo mlango wake ni mpana na takriban linaingia kukatazwa ghulu, kadhalika aljafa. Jambo hili ni mlango mpana, linaingia katika mambo mengi, katika mambo ya kimaisha, utaratibu wako wa maisha, utaratibu wa kula, utaratibu wa kuvaa, matumizi yako na familia yako na watu wengine. Katika maeneo yote haya lazima upite katika njia ya kati na kati. Usiwe ni mtu musrif, mtu wa kufanya israf, wala usiwe ni mtu bahili wa kupindukia, bali unapita fil wasat katika mambo yako. Msingi huu yatosha mimi kuishia hapa, lakini una maelezo mengi. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kuifahamisha manhaji hii ya salaf ni kwamba wao ni ahlul wasata, alwasatiyya wal-i'tidal, ni watu wakati na kati na uadilifu katika manhaji yao. Tayib, alama nyingine ya ngapi? Ya sita, ashumulia. Katika alama za manhaji hii ni manhaji pana yenye kuenea kila kitu, ni manhaji iliyoenea, ina upana, hakuna jambo utasema haliko, jambo hili kwenye dini halina hukumu, au kuna mahala wewe utauvua Uislamu kwamba hapo hauhusiki katika nyanja za maisha, kwa sababu hii ni markazi yenye kuenea, yenye upana katika ahkamu zake. Jambo hili ni alama kubwa sana, na alama hii imeleta faida kubwa katika kuwafahamu masalafi wa kweli na wale wa kujidai. Pana watu utawaona wana mawaqif nzuri za kupendeza katika dini katika baadhi ya maeneo. Pengine mtu akawa ni mwenzenu akijiita salafi, mkiwa naye misikitini humu, katika vikao mbalimbali vya dini, katika halakati za ilmu mathalan, katika mikusanyiko ya Kiislamu, mikusanyiko ya da'wa. Lakini mtu huyu huyu ukija kumtazama ofisini kwake unakuta haupo huo Uislamu, huo usalafi anaofuata haupo katika ofisi yake, katika eneo lake la biashara anakwenda katika mifumo isiyokuwa ya Kiislamu, mifumo ya hadaa katika biashara, mifumo ya riba, mifumo isiyokuwa na rahma katika biashara, unakuta ni mfumo wake huo. Nyumbani kwake tofauti anavyokuwa na wenzake. Tunasema Hiyo sio alama wanayosifika nayo Ahlusunna wal Jamaa as-Salafiyun. Ahlusunna wal Jamaa wameingia wazima wazima katika dini yao, kwa sababu wanaamini kwamba Uislamu haujaacha kitu, umeenea mambo yote. Kwa hiyo uwe Muislamu wa kweli, uwe salafi wa kweli msikitini, katika halaka za ilmu, uwe hivyo hivyo ofisini kwako, uwe hivyo hivyo katika eneo lako la biashara, uwe katika msingi huo huo wa usalafi nyumbani kwako na familia yako. Wanakwenda mbali zaidi masalafi katika kutafsiri msingi huu. Ni msingi ambao unakusanya maslahi yote ya mwanadamu katika dini yake na katika dunia yake. Unachunga haki za watoto, unachunga haki za wanawake, unachunga haki za watu wazima, unachunga haki za wenye uwezo, haki za wasio na uwezo, unachunga haki za raia, haki za watawala. Kila kitu kimo ndani ya Uislamu. Na ile lugha inayotumika na baadhi ya watu wasioufahamu Uislamu, wakiutofautisha Uislamu na siasa, na hapa ninakusudia siasa ya Kiislamu ya kisheria, si sawa kwamba Waislamu hawana misingi ya kuhukumu. Wanayo misingi hiyo, na wala Uislamu wetu ulivyofunzwa na Mtume alayhi salatu wasalam hauishi kwenye kuta za msikiti. Uislamu ni dini wa daula, na haya na vigezo vyake na masharti yake. Ni alama kwamba Uislamu umeenea. Chochote unachokihitaji utakipata hukumu yake katika Uislamu. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake As-Siyasa Shar'iyya amewasema vibaya sana wale ambao wanatofautisha dini ya Uislamu na kutawala, kama vile Uislamu hauhusiki na tawala na hukumu zake hazijachunga maslahi ya watu, kadhiban wazura. Idhan katika alama za da'wa hii kama nilivyosema ni ashumulia, fahuwa manhajun yurabbi ala al-aqidati as-sahiha wa ala ibadati llahi biikhlasi lillah wattibai lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Ni manhaji ambayo inawalea watu juu ya itikadi sahihi, inawalea watu juu ya ibada kwa Allah kwa kumfanyia ikhlas na kwa mutabaa wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala muamalat mabniyatin ala tahqiq almasalih wa dar'i almafasid. Na Uislamu umejengwa juu ya misingi ya muamalat, mafungamano baina ya watu, kwa kuchunga hasa maslahi makubwa zaidi na kuchunga kuwaepusha watu na mafsada makubwa zaidi. Mambo ya muamalat Uislamu umeyaelezea vipi mafungamano ya watu, muuzaji na mnunuzi, mafungamano baina ya mke na mume, mafungamano baina ya mtu na jirani yake, wa halumma jarra. Uislamu umeyachunga maslahi hayo. Manhajun yas'a liislahi dini wa dunya, ni mfumo ambao unakwenda mbio kutengeneza dini za watu na kuitengeneza dunia. Haupo nyuma Uislamu katika hayo. Islahu rai waraiya ni dini ambayo, ni manhaji ambayo inamtengeneza mtawala na mtawaliwa, bali imeweka utaratibu mzuri wa kutengeneza mahusiano mema baina alhakim walmahkum. Uislamu umeweka utaratibu mzuri wa kutengeneza mahusiano mema baina ya mtawala na watawaliwa. Ndio maana utaona Uislamu umeelekeza mtawala ananasihiwa vipi. Umezungumza haki za watawala, Tokea mtawala kateleza, nasaha zinakuwaje kwa mtawala? Nasaha za siri, wala mabaya ya mtawala hayaenezwi kwa watu kwa kuhofia fitna na mafsada makubwa ambayo yanaweza katokea kwa watu kumchukia mtawala wao. Watawala hawanasihi juu ya manabir, juu ya membar, mbele za misikiti, katika mihadharat, katika mabango ya maandamano. Nasaha za watawala haziendi hivyo. Mtume alayhi salatu wassalam ameweka misingi ya kuwanasihi watawala, nasaha zao ziwe ni za kweli, za siri. Mtume asema, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yansahhu alaniya bal falyakhudh biyadihi walyakhlu bihi. Anayetaka kumnasihi mtawala katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, asimnasihi mbele za watu, kule ni kumwadhiri kwa yale madhaifu aliyokuwa nayo, bali achukue mkono wake na aende naye faragha, ampe nasaha zake. Fa in qabila fadhak, akikubali mtawala yule nasaha zake, hilo atakuwa ni jambo zuri, ametimiza wajibu wake, atakuwa ni jambo zuri na malengo aliyoyakusudia yamefikiwa ya kumfikishia nasaha. Na akikataa, itakuwa huyu aliyenasihi katekeleza wajibu wake, ni maadhuru inda Allah, atakuwa na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya yamefunzwa na Uislamu. Vivyo hivyo wameelekezwa watawala wenye kheri na raia, ni wale ambao wanapendwa na raia zao, kwa sababu wao wanawahurumia raia wao, wanawafanyia uadilifu, wakapendwa na raia zao, na wao wakawapenda, wakawahurumia katika mambo yao. Haya, hii ni misingi ambayo Uislamu umeielezea. Kwa hakika Uislamu kwa upana wa sheria zake na ueneaji wake umekuja kuchunga zile adharuriyatul khams, yale mambo matano ya dharura ambayo ni kuchunga nafsi, wal a'rad wal amwal wal uqul wa qabla dhalika hifdhu ad-din. Mambo haya na yenye kuingia chini ya mambo haya yamekuja kuchungwa na Uislamu. Hivi darasa yetu haitakuwa ndefu kwa sababu ya dharura. Katika hii nukta ya sita ningependa kuishia hapo. Kwa hiyo ashumulia, manhaji hii ni manhaji pana, walillahi alhamd, imeenea masalihi yote ya mwanadamu diniyan wa dunyawiyan, kidini kadhalika kidunia. Almalamu sabi, alama ya saba waliokuwa nayo as-salafiyun fi manhajihim annahu manhajun qa'imun ala tahqiq alwala'i walbara'i wa ala alhubbi fi llahi walbughdhi fi llahi ala muqtada alaqida. Adhim wallah. Msingi huu ni manhaji ambayo imejengwa katika msingi wa alwala'u walbara, watu kupendana na kuchukiana, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake, na kuchukiana kwa ajili hiyo, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake. Huu ni msingi wa dini. Waislamu Wanampenda almu'minu biimanihi, wanampenda mu'min kwa imani yake, na wanazichunga haki zake, na wanasaidiana naye ala albirri wattaqwa, juu ya wema na uchamungu. Wayubghiduna alkafira likufrihi, na wanamchukia kafiri kwa ukafiri wake, na wanaamiliana naye kwa kadri ya uadui wake na vita vyake katika dini. Kila unavyozidi uadui wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo zinavyozidi chuki zao. Na wale ambao hawajafikia hatua hiyo, pia Ahlusunna wana mikdar la kufanya muamala na wao na kuwafanyia uadilifu katika mambo, lakini hilo halitaondoa wao kuwachukia kwa imani yao ya kufuru. Kuwafanyia uadilifu wale kufar ambao sio muharibun haina maana kwamba ndio ni alwalau lahum, ni kuwapenda. Kadhalika yubghiduna alasi bimasiyati, wanamchukia mtu muovu hata katika Waislamu kwa maasia yake. Wa kullum bihasabi, na kila mmoja kwa kiwango chake. Wanavyomchukia kafiri kwa kufuru yake, chuki zao si kama wanavyomchukia Muislamu asi. Bila ya shaka chuki zao kwa kafir ambayo yuko nje ya imani ni kubwa zaidi, lakini pia wao Ahlu Sunna hawawapendi waovu. Ndiyo msingi huu alwalau walbara, msingi wa kupendana na kuchukiana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Bara ibn Azib, kadhalika hadithi hii imekuja kutoka Ibn Abbas, wa huwa inda Ahmad wa Ibn Abi Shayba na wengineo, wa huwa sahihun. Qala alayhi salatu wassalam, awthaqu ura al-iman alhubbu fillah walbughdhu fillah. Kilicho madhubuti zaidi katika vile vipengele na misingi ya iman, madhubuti zaidi katika zile kawaidi za iman, alhubbu fillah, ni kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walbughdhu fillah, na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi yetu yatakuwa ni kwa ajili ya dini. Pale ambapo unapokuwa huna haja na dini, basi huwezi kupendeza mbele yetu. Msingi huu unawafanya Ahlus Sunna wanakuwa salama mbele ya watu wa batil, kwa kuwa wanawachukia lillah na wanawatahadharisha lillah, na wala hawaoni haya juu ya kumtahadharisha mtu wa batil na kumchukia kwa ajili hiyo, baada ya hatua za nasaha, hata kama akiwa ni mtu wa karibu, kwa sababu mafungamano yao ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni alama kubwa ya kuitambulisha manhaji hii, na wengi katika ahlul ahzab wal harakiyin, watu wa mapote na vyama na watu wa harakati mbalimbali, wameanguka katika msingi huu, kwani wao wamejenga mapenzi yao na chuki zao katika vitu fulani walivyoviunda wao wenyewe, sio katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hunaka bunud wadasatir, viko vifungu na katiba mbalimbali walizozitengeneza wao wenyewe, wakawa wanapendana kwa vifungu hivyo na kwa katiba hizo. Ambaye atatimiza masharti ya hivyo vifungu na katiba hizo, habibuhum wa waliyuhum, ni kipenzi chao, ni walii wao. Ambaye atakwenda kinyume na vifungu vyao hivyo na desturi zao, huyo ni adui yao.
Ndio watu wa vyama walivyokuwa. Ukakuta watu ni Waislamu, wengine wanaswali pamoja ndani ya msikiti mmoja, ni watu wa mji mmoja, wanabaguana na kuchukiana na kupendana kwa sio kuwa dini. Mapenzi ya vyama, huyu ni mtu wa chama changu, ampenda hata katika maasi na yuko tayari kumsitiri. Yule sio chama changu, hampendi hata akiwa kwenye haki, kwa sababu msingi wao kupendana sio lillahi subhanahu wa ta'ala, kadhalika msingi wao kuchukiana. Bali pana wengine walifikia humu kuandaa vijikadi vya kupendana na kuchukiana, wakaasisi ukundi wakauita wanachama. Na haya mwayafahamu nyinyi. Ukiwa na sisi hapa katika jumuiya yetu, wewe ni mwenzetu, tutakusaidia, tutasaidiana, na wala huruhusiwi kuwa na watu wengine. Alafu wote hawa eti wanadai kwamba wamesimama kwa ajili ya da'wa. Ukiwa na sisi hapa katika jumuiya hii, basi huruhusiwi kuwa na jumuiya nyingine. Bali ikitokea mna shida nyinyi wote wawili, watu wawili wana shida, wanahitaji kusaidiwa, mmoja ni mgonjwa si katika jumuiya yao, wa pili naye mgonjwa katika jumuiya yao, atatangulizwa huyu ambaye ni katika jumuiya yao katika kumsaidia, na wewe huende ukacheleweshwa au usisaidiwe. Wakayafunga mapenzi yao na chuki zao na misaada yao kwa vitu kama hivi. Bali kuna wengine katika juhali wamefikia mbali, wana mpaka vyama vya kuzikana, vyama vya kufa na kuzikana. Msimamo wa watu hawa yachekesha. Watakufa watu, wataumwa watu, muda wa kuwa si kabila lake, si chama chake, hajigusi hata kama jirani yake. Ukasikia hichi ni chama cha Wachaga cha kufa na kuzikana, chama cha Wapare, chama cha Wasambaa, hichi cha Wadigo, hichi kadha, na wanasaidiana kwa mujibu wa makabila yao. Aliye na shida kama ile, muda wa kuwa si kabila lao, hasaidiwi. Mambo haya yamekuja kupigwa vita na Uislamu. Ukundi huu, ubaguzi huu umepigwa vita na dini. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanatamayazi wao na msingi wa alhubbu fillah walbughdhu fillah, wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanachukiana kwa ajili yake. Tumebakisha misingi miwili kwa niliyokusudia kuizungumza, na si miwili kwa maana ndiyo imekwisha. Niliona niyazungumze haya kama wanavyoashiria wanawachuoni kwamba haya ni yale ya msingi na chini yake yanaingia mambo mengi. Kwa hiyo kuyafahamu haya ni kama ishara katika mengine. Kwa hiyo msingi tulioishia leo ni msingi wa ngapi? Msingi wa saba, alwalau walbara. Wanakwenda mbio kuuhakiki msingi huu, alwalau lillah walbarau min ajli llah. Wanapendana kwa ajili ya Allah na wanachukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ndiyo cheni inayowaunganisha na si vinginevyo. Ahlul Ahzab wao wana ya kwao ambayo wanawaunganisha wao, yanawafanya wawe pamoja, na kwa pamoja huo huwa wanakuwa dhidi ya watu wa haki kwa sababu ya kuvunja misingi yao, na si kwa sababu ya kuvunja msingi wa dini. Kuvunja kanuni, umevunja kipengele katika kanuni, umevunja kipengele cha katiba, wewe ni adui asi, wastahiki mukataa, kunyimwa zile haki za Uislamu za salamu, za kusaidiwa, za kutembelewa, kwa sababu umevunja kipengele cha katiba, maneno walioandika wenyewe ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Msingi huu unavunja uvundo wote huu. Da'uha fa innaha mumtina. Mimi taishia hapa kwa sababu kuna shughuli. Haya, huyu shekhe ana ombi hapa. Hili ombi sasa anasema tunaomba utafutie vitabu ambavyo umevitumia katika muhadhara huu kwa faida yetu sisi tulabul ilm. Tunaomba tusaidiane katika hilo. Tayeb. Viko vitabu rasaili viko, anayetaka tutaelekezana tu vile ambavyo tunavijua sisi, tutamwandikia, atapita pita madukani huko na ambavyo vinapatikana hapa. Vipo alhamdulillah sasa hivi hapa Tanga, Dar es Salaam vinapatikana, na kuna vingine pengine visipatikane hapa, waweza ukaagiza nje ya hapo au ukatoa kopi. Ala kuli hali ni jambo la kusaidiana, lakini vipo. Mimi nina baadhi tu, kwa hivyo nilivyokuwa navyo na wewe unavyovijua, mimi nitakuelekeza. Vingi sina, vingi sivijui. Naomba niishie hapa leo. Kama tutapata fursa tutamalizia hii misingi miwili. Kesho ni Ijumaa, tutamalizia misingi miwili, na kama haikupatikana fursa basi sio misingi migeni, sio misingi migeni, ni misingi inafahamika kwa Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba katika alama za manhaji hii imedhamini ushindi na kumakinishwa katika ardhi kwa kuifuata. Na hivyo waliongea kama wanavyosema Waswahili kwa uwazi kabisa, hasa ushindi wa kweli umedhaminiwa kwenye kufuata mfumo huu kwa mujibu wa adilla. Na la mwisho ni arraddu ala almukhalifin. Kama utapatikana wakati shekhe atakuwa na darsa kesho, tutapata faida, tutayasoma na kuna nukuli mbalimbali tutazisoma katika hilo. Basi hiyo ni faida kwangu na kwenu. Wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.